Tuamini wana Kikombo, wana Isalavanu na wana Mafinga. Kwa hiyo unaibu waziri huu sio wa Mwachumi, wa kwetu sisi wote. Sawa jamani? Hapo vipi? La pili, tulipokuwa tunakuja tumesema tuje kwa ukamilifu kama mlivyotuona, maana ndivyo serikali inavyofanya kazi. Kwanza tuko na chama, maana wakati wa uchaguzi chama kinatunadisha sisi, alafu baadaye wananchi ninyi mnakipa chama ridhaa ya kuunda serikali. Kwa hiyo chama ndio chenye serikali, maana sisi mabosi wetu ni chama. Pamoja na hayo, tuliona tuje na wataalamu, kwa sababu wakati mwingine sisi tunaweza tukajibu hoja au maswali au dukuduku zenu sio kwa ufasaha kama tukiwa na wataalamu. Ndio maana tuko na ofisi ya mkurugenzi, kwa maana kaimu wake ambaye ni afisa mipango wa halmashauri, tuko na mganga mkuu naye na timu yake, tuko na watu wa maji, tukasema tuje na mtu wa TASAF. Watu ambao tumewakosa tulikuwa tuje nao ni watu wa TARURA. Bahati mbaya wengine wako Dodoma, wengine wameenda Iringa wana kikao. Mmoja ambaye tulikuwa tuje naye amepata taarifa kwamba mtoto wake ameanguka. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, kuanguka inawezekana sio Kikombo tu, na kwingine labda kuanguka kupo. Kwa hiyo imebidi tumruhusu mwenzetu, maana yuko peke yake, aende akamchukue mtoto ampeleke hospitali. Ndio timu ambayo tumekuja nayo, lakini tukasema tunayoyafanya yasiyo ya kificho, yawe hadharani. Tumekuja na waandishi wa habari wako sijui wa Mufindi FM, sijui wa Mwananchi, sijui wa Nuru FM, ili nayo yaongea yawe wazi, maana yake sitaongea mambo ya kwetu wenyewe ya maendeleo yetu. La tatu, kama alivyosema mheshimiwa diwani, tumepita pale tumeangalia zahanati. Kwanza napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Kikombo, kwa sababu katika ule mradi kuna nguvu yenu zaidi ya milioni 9. Tujipigie makofi. Kazi ya serikali ni kutuletea maendeleo, lakini maendeleo yananoga tukishirikiana na serikali kujiletea nini? Maendeleo. Kwenye ujenzi wa zahanati, na ninyi mmeshirikiana na serikali kujiletea maendeleo ya kujenga zahanati yetu. Kwa hiyo tutapunguza umbali, badala ya kwenda kule zahanati yetu ya Kikombo Maduma, sasa Kikombo tutakuwa na zahanati yetu. Na kwa muktadha huo ndio maana tumekuja na nani? Na mganga mkuu, ili kama kuna jambo lolote, tuna dukuduku, tuna shaka yoyote, tuweze kuuliza, jamani, inaanza lini? Bwana mganga atatoka wapi? Atakaa vipi? Tutakuwa na mganga hapo. Lakini pia niwapongeze kwa ujenzi wa ofisi ambayo mnaendelea nao. Yote ni katika kujiletea maendeleo, lakini kwa kushirikiana na serikali. Serikali ikikuta tumeanza, inakuwa kwa kweli kwetu ni rahisi. Hata mheshimiwa diwani au mwenyekiti kusemea jambo ambalo na nyinyi mmeanza, inakuwa lina nguvu kule kwenye halmashauri, kwa sababu kule kwenye halmashauri hakutofautiani na bungeni, na kwenyewe tunanyang'anyana, maana keki ni ndogo. Kwa hiyo mahali watu wakiwa wameanza, diwani wao anakuwa na nguvu ya kusema jamani, wenzenu, maana na mlali si inabidi unaalika mlali, lakini waiteleka na mbi ng'ande, si ndio? Hapa mimi naambi macholo uite gula, si ndio? Sio unaenda kavukavu. Na wenzako wanavyokuja kidogo wanakuwa na ile hamasa. Kwa hiyo mkianza mnakuwa mmemrahisishia kazi mheshimiwa diwani. Lakini na mimi kama mbunge mkianza na mimi kule bungeni, maana keki ni ndogo, na mimi kidogo mnakuwa mmerahisishia kazi kwa jamani, si mnaona wananchi wameshaanza, wamekwama hapa. Kwa hiyo nakuwa na nguvu, sio sawa na ambaye hajafanya nini, hajaanza kabisa. Kwa hiyo nawapongeza kwa nyinyi kushiriki kuanza kufanya maendeleo ninyi wenyewe katika kijiji chetu cha Kikombo. Mnamrahisishia kazi mwenyekiti, mnamrahisishia kazi mheshimiwa diwani, mnarahisishia kazi na mimi kama mbunge wenu. Lakini pia mnawarahisishia kazi nani? Wataalamu, kwa maana watendaji wetu wa serikali. Baada ya utangulizi huo, mimi nisingependa niseme mengi, ningetamani yatoke kwenu. Kama tuna maswali, tuna duku.